Chama cha ACT Wazalendo kimeeleza wasiwasi wake kuhusu mchakato wa uteuzi wa wagombea kwa nafasi za uongozi katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji baada ya kupokea taarifa zinazoonyesha kuwa wagombea wake wamekataliwa kwa sababu ambazo zinaonekana kukiuka misingi ya haki na uwezo wa uchaguzi. Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa tarehe 8 Novemba 2024, Rahima Mwita, msemaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa chama hicho, amesema kuwa ACT Wazalendo imepokea malalamiko kutoka kwa wagombea wake ambao wametengwa kinyume na kanuni za uchaguzi. Mwita amefafanua kuwa baadhi ya sababu zilizotumika kuwazuia wagombea hao ni pamoja na kutokamilisha fomu za uteuzi bila kuelezwa kwa kina juu ya kasoro hizo kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, unadaiwa kutokuwa wakazi wa maeneo yanayotaka kugombea, madai ambayo chama kinasema hayana ushahidi wa kutosha, na kukosa kazi wagombea kuenguliwa kwa misingi ya kutokuwepo na uthibitisho wa ajira, hatua ambayo ACT Wazalendo imepinga kwa kusema ni ukiukaji wa haki zao kikatiba. ACT Wazalendo imetoa wito kwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuhakikisha kuwa wagombea wote waliotengwa wanarejeshwa kwenye orodha ili waweze kushiriki kamilifu katika uchaguzi ujao. Ni muhimu kwa TAMISEMI kuhakikisha kuwa mchakato huu unazingatia misingi ya haki na kanuni za uchaguzi ili kila mgombea mwenye sifa apate nafasi ya kugombea. Aidha, chama hicho kimewataka wagombea wake wote walioathirika na uamuzi huo kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, huku wakiendelea na juhudi za kuhakikisha haki zao zinatimizwa kama ipasavyo. Na tumetoa maelekezo kwa wagombea wetu kukata rufaa dhidi ya maamuzi hayo ili kudai haki yao. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa ACT Wazalendo itaendelea kupambana kwa ajili ya haki na usawa wa kidemokrasia nchini, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka 2024 Novemba 27. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.